Yes, buheri sana mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazama ile kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. E bwana, katika pita pita zangu leo bwana, nimezama kwa wanasingidani. Huko ndani bwana, nimekutana na news mpya za Singida Big Stars, moja ya vilabu ambavyo vinaonekana kuwa na mapinduzi makubwa sana katika soka la Tanzania, na watu wengi sana wamekuwa wakijivunia ama kuvutiwa sana na uchezaji wa Singida Big Stars. Lakini pia ni moja ya vilabu ambavyo vimekuwa vikitikisa ardhi ya Tanzania, haswa katika ligi kuu soka Tanzania bara, pale ambapo inapata upinzani mkubwa kwa vilabu mbalimbali. Lakini ikumbuka kwamba ni klabu ambayo imepanda daraja, lakini imefanya mabadiliko mengi sana haswa katika benchi la ufundi, ikikumbuka kwamba mwalimu wao mkuu ni mwalimu ambaye amewahi kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, mwalimu Hans van der Pluijm, ambaye mmoja ya makocha ambao alisimika uwezo wake katika ardhi ya Tanzania. Lakini pia wana mastaa wachezaji wengi sana ambao baadhi ya mastaa ambao wamewasajili katika dirisha lililopita la usajili ni Segial Pascal Wawa kutoka Simba Sports Club, lakini pia MK14 Meddie Kagere naye pia kutoka Simba Sports Club yupo katika viunga hivyo vya Singida Big Stars. Leo bwana, wametangaza uzi wao mpya wa Singida Big Stars ambao utatumika katika msimu huu wa mashindano. Ikumbuka kwamba siku ya jana walisema wataitikisa nchi na kuisimamisha kwa masaa machache, na nyuzi ambazo wamezitangaza zinaonekana kuwa na mvuto kwa watu wengi ambao wamezitazama. Ni nyuzi gani hizo? Kwanza tukaenda kutazama jinsi utambulisho wa jezi mpya za Singida Big Stars zilivyotambulishwa, nikiwa na maana jezi zao tatu za msimu huu, nyumbani, ugenini pamoja na third kit ambazo watazitumia msimu. Tukawatazame video ambayo ilikuwa inaonyesha utambulisho wa jezi hizo.
Spy.
Inaonyesha jezi tatu ambazo Singida Big Stars watazitumia msimu huu kwa ajili ya kucheza katika mashindano mbalimbali. Unaweza ukasema ni jezi za namna gani hizo? Ni jezi ambazo labda huenda zikawa zimetikisa katika zile jezi ambazo zimetangazwa katika msimu huu. Ikumbuka kwamba timu mbili kubwa nchini Tanzania, Simba na Yanga, ndizo ambazo zinatazamwa zaidi pale ambapo wanafanya majambo yao, lakini Singida Big Stars na msimu huu nao pia wameamua kufanya jambo ambalo limetikisa kweli kweli nchi. Na mdhamini ambaye amekwenda kutengeneza hizi jezi ni yule yule ambaye anahusika na kutengeneza jezi za wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia hapa Bwana Fred Vunjabei kupitia Vunjabei's brand ambayo imetengeneza uzi wa Singida Big Stars. Ndio hii ambayo ilitengeneza uzi wa Simba Sports Club ama jezi ya Simba Sports Club. Na ukitazama hapo ni moja ya jezi ambazo zinaonekana ni bora kweli kweli, hasa hii ya nyumbani imevutia watu wengi kweli kweli, lakini pia ya ugenini nayo ya blue hiyo nayo pia imevutia watu, lakini pia hii ya kijani ya third kit nayo pia imevutia watu wengi ambao wamezitazama nyuzi hizo. Nilikuwa nikipita katika kudodosa dodosa kwenye mambo mbalimbali ya kimichezo nikaunasa uzi wa Singida Big Stars. Andika komenti yako hapo, ni uzi wa namna gani huo? Wa kawaida sana ama ni bora? Niambie katika ardhi ya Tanzania, nitengenezee hapo chati yako. Ni timu ipi ambayo imejitahidi kutengeneza nyuzi zao bora kweli kweli? Simba, Young Africans, Azam, Ruvu Shooting ama naweza kawa Ihefu ambao wapo katika nafasi za nchecheme nchecheme. Mimi ni Golden Boy James Able, nilekotea hiyo ambayo inahusiana na Singida Big Stars kuhusiana na jezi zao mpya ambazo watazitumia msimu huu wa mashindano, na ukitazama hapo zikiwa kwenye ubora mkubwa kweli kweli. Subscribe Bona TV, lakini pia usisahau kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote kunatupata kama Bona TV. Kwa heri, uwe na nyakati njema.